Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Tupo katika moja ya tamasha kubwa zaidi la EFM hapa Kawe, Tanganyika Packers. Tumekutana na kaka yetu, rafiki yetu ambaye tutapiga naye story, anaitwa nani na atatueleza.
Mambo vipi?
Mambo vipi?
Mambo vipi? Mambo poa.
Mambo poa. Okay, congratulations. You have been here and learning some words of Swahili. Where you learn it?
Just in the plane.
Wow.
I know people from here, so that's why I'm here. I come from Italy and just enjoying the vibes. It's beautiful place and beautiful music and beautiful people.
Okay.
That's it.
How long you have been in Tanzania?
How long I've been? I mean, just yesterday I arrived. I arrived yesterday and I stay here some days. And who knows what's in the future, you know? No plans, no plans actually.
Just enjoyment.
Yeah, just enjoy it. And this is the perfect place to enjoy, right?
I'm David from Hatua TV. If you don't mind, can I know your name and where you come from?
Yeah, I'm Gianfranco and I'm from Italy.
Italy.
Italy, northern part of Italy, near Milan.
Milan. In Milan, Italy.
Exactly.
Welcome in Tanzania.
Yeah, thank you. Asante, asante sana.
Wow. Nice to hear that. Is it your first time being in Tanzania or your...
Actually, no, I have been 3, 4 times. This is the fourth times. Yeah, last summer I climbed Kilimanjaro. Yeah, and the day. And the first two times I've been in safari near Arusha, Serengeti, Ngorongoro, and Zanzibar the second time.
In a few words, how can you describe Tanzania since you have been here 4 times?
Yes, it's the place to be. I mean, it's good vibes, good people. That's it. I mean, I love Tanzania. Otherwise, I couldn't come back, you know?
Wow. We'll be happy to see you again. We met here into concert, by the way. Do you a fan of Tanzanian music?
Actually, I don't know so much Tanzanian music. I know a song, Mimi Ni Nani. Me, that's it.
Wow. Mimi ni nani? Why that song?
Yeah, because I heard when I was here, and it's keep Yeah, exactly.
In your mind. So, since you have been here until now, did you enjoy the music of Tanzania? And if you have a word to tell your neighbors, your friends in Italy, according to our Tanzanian music, what's your word? What's your comment?
I mean, let's come and enjoy it.
Yeah.
Because can you hear it? Yeah. Good vibes, you know.
Vibes. Okay.
Yeah, exactly.
This can be personal, but I wish to know it. Apart from music, can you tell us a little bit? You are the enjoyment.
What? What again?
Apart from music in Tanzania, what are other things you enjoy the most when you arrived here?
I miss people. Actually, people, because they are good, you know. They are. I feel like at home. I mean, don't no stress.
Yeah.
Good people. You know, that's it. Good relationship, good connection.
Yeah. I think you made a lot of connections since you were here.
Yeah, I try actually. I try to do my best. Yeah.
Also, this can be personal. Since you are here, I think you made a lot of tours. Kilimanjaro, you've been in Ngorongoro, as you said, many places you've been visited in Tanzania. Yeah. What's your profession, bro?
My profession, I'm a pharmacist.
Wow. Pharmacist.
Yeah.
And wow.
That's I am. I'm a pharmacist.
Jamani, huyu ni mfamasia, daktari, lakini ni daktari ambaye anapenda muziki, anapenda kusafiri, anapenda kutalii kama alivyokueleza. Amefanya utalii Kilimanjaro na maeneo tofauti tofauti. I was telling my audience that you are a pharmacist and you like traveling. By the way, you like Tanzanian people. And a word for Tanzanian people, that's the last one.
A word.
A word, yes.
I don't know. It's poa.
Thank you very much, sir.
Thank you too. Thank you too. Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Okay. Yes, kama alivyozungumza ni moja kati ya watu ambao amekubali kufanya na sisi na kuzungumza baadhi ya maneno mawili matatu. Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kujivunia zaidi kuhusu Tanzania, huyu ni mgeni lakini ameisifia Tanzania namna ambavyo imekuwa ni nchi ambayo ina amani, lakini watu wake wanavyozidi kuconnect. Uona maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Moko, kwanza binafsi nikupe hongera kwa show ambayo umeifanya, bonge moja la show. Moja kati ya kitu ambacho binafsi natambua na mashabiki zako wanafahamu ni ukali wa vocal na uwezo mkubwa wa kuandika. Lakini kabla tulimfahamu Moko as a producer, tuanzie hapa katika upande wa production na kuimba, sehemu gani ambayo inampa comfortability kubwa zaidi Moko?
Production inanipa comfortability kwa sababu nina experience ya muda mrefu. Lakini kuimba ndio sehemu ambayo nadhani pia naitolea macho kwa sababu ni career ambayo naipenda pia. Kwa hiyo nadhani kila sehemu kuko sawa, lakini kwenye production kwa sababu na miaka 7 afu huku unakuwa na mwaka mmoja, huwezi kucompare hizo sehemu mbili. Unaona kabisa comfortability iko wapi na kwa sababu gani.
Mwaka mmoja lakini tayari umeshapata marks za mtu ambaye ni mfalme. By the way, Alikiba kwa kinywa chake na mara kibao anasema ni shabiki wa kile kitu unachokifanya. Can you imagine umefanya ndani ya mwaka mmoja. Nguvu ya kufanya hiki ambacho si rahisi kwa kila mmoja kupewa heshima hii na mfalme, unadhani inatoka wapi bwana Moko?
Nadhani ni mapenzi tu yake mwenyewe, lakini pia unajua kuna wakati mwingine wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Lakini kuna kauli napenda sana kuitumia ya kwamba kuna uwezekano kwa kuna kitu ndani ya mtu maelfu ya watu wasikione, lakini kuna mtu mmoja tu akaja akaona. Kwa hiyo inawezekana ikawa Ali ni miongoni mwa watu ambao wameona kitu very special kwangu ambacho watu wengine wengi labda hawakioni mpaka yeye atakavyo show up kwa watu. Kwa hiyo nadhani mimi namshukuru sana Ali kwa sababu kwa level yake ni A-list, sio rahisi kupata hiyo heshima kutoka kwake. Sio tu kurekodi, anarekodi anamaliza, atakushauri fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, tutatoa wimbo, mtapush, mtafanyaje, atakuita bwana hapo umekosea hiki. Yaani unajua hivyo, kwa sio kitu rahisi, yani sio nafasi rahisi kuipata kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kusema kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumweka hapo hapo alipo na kumpa ukuu ambao yeye anaustahiki pia.
Okay, nikisalia hapo hapo Moko unasema una muda mchache kwenye kuimba lakini kuandika najua ni kitambo. Fanya ngoma nyingi ambazo kwa bahati mbaya sana bongo msanii ku appreciate kwamba nyimbo fulani hii kaandika fulani inakuwa kidogo kama bado hatujaamka huko. Nirudie kwenye remix yako bro. Mimi binafsi ni shabiki mkubwa na mpenzi mkubwa wa verse ya pili ya original kwenye Na Wewe. Kwa nini uliamua kuiachia verse ya pili ukaanza na verse ya kwanza kwenye selection? Je, kulishindikana nini kuwa na ile remix kuwa na verse zote tatu? Kwamba Marioo akae katikati afu umalize na ile verse ya pili. Huoni kama ulitukatili wengine ambao ile verse imetushika kupita kawaida?
Ile macho yako baby wengine yasimshuhudie. Sasa unajua
Bonge moja la verse, lakini tunakubaliana kwamba ni verse kali sana.
yeah. Yeah, mimi pia naipenda, lakini unajua mkiwa mnafanya ngoma manake ikishakuwa collab ni swala la watu wawili, kwa lazima mshauriane. Kwa hiyo kwenye mawazo ya pamoja tulikubaliana tutoe verse ya kwanza, tutoe verse ya pili ili tuje tu replace na verse ya Badi. Kwa hiyo wazo ndio lilikuwa hivyo, lakini nadhani pia kimekuwa kitu kizuri, lakini kwa sababu pia original version ipo kwenye platform. Kwa hiyo sometimes mtu akitaka kusikiliza ile original version anakutana nayo, kwa sababu sio kama eti ngoma imeshushwa, ngoma tena yenyewe pia ipo ya. Kwa hiyo watu wana enjoy muziki yote, akitaka original version anasikiliza, shabiki wa remix pia atasikiliza. Yeah.